Kwa maana yeye anasema, Bwana wa majeshi, mfalme wa falme, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Lakini sasa watu wengi wa kizazi cha leo na warokore wengi wa kizazi cha leo mumekaa ndani ya madini au ndani ya dini, mmekaa ndani ya makanisa, mmekaa ndani ya misikiti, mmekaa ndani ya masinagogi, na huku na huku hawa wanaojiita manabii zenu, hawa wanaojiita mitume wenu, hawa wanaojiita wachungaji wa mishahara na maaskofu wa vipato na mishahara, na pia hawa nao wanaojiita mama zenu wa kiroho, baba zenu wa kiroho, hawa watu wakikaa kwa wingi ndani yenu, ndani yenu. Sasa mpendwa, sikieni na sikilizeni nikwambie, sikia ujumbe wa leo kwamba Bwana anasema, Yesu Kristo anasema kwamba pasipo yeye huyu Yesu Kristo hamwezi kufanya lolote maishani. Ubarikiwe, ubarikiwe mpendwa na ndugu mtazamaji, wewe unayenisikiliza na wewe unayetufuatilia tunapokuletea vipindi hivi vya ujumbe na neno la Mungu mpendwa, hapa hapa kutoka katika Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Na hii ni sauti ya mtu aliaye duniani. Iweni watakatifu na iweni nuru. Mpendwa, ninachukua nafasi hii kukukaribisha tena kwa kuungana nami na kuweza kuwa pamoja nami hapa mpendwa, ninapokuletea ujumbe na neno la Mungu katika siku ya leo. Ni siku njema tena ambayo tumeipokea, na si kwa uweza wetu mpendwa, si kwa kuwa mimi na wewe tu wazuri, si kwa kuwa mimi na wewe tu bora zaidi ya wale ambao wameshatutangulia. Hapana, ni neema pekee ambayo tumeipata mpendwa. Ndio maana ninakuambia kwamba upendo wa Mungu ni wa ajabu sana. Labda wewe umeweza kufikia siku ya leo kwa sababu Mungu anataka wewe ujue malengo yake juu ya maisha yako, wewe upate kujua Mungu anataka nini juu ya maisha yako. Sasa mpendwa, katika siku ya leo ninakusihi katika jina la Yesu Kristo kwamba wewe usikomaze moyo wako, kwamba wewe mpendwa usipuzie ujumbe huu unaosikia katika siku ya leo, maana dunia tulionayo sasa ni ya hatari sana. Wakati tulionao ni wa hatari sana pendwa, hatuna muda tena wa kupoteza katika mambo haya ya kidunia. Hatuna muda na wakati tena wa kupoteza katika viji mambo mambo na viji matendo matendo ya giza giza katika ulimwengu huu wa giza. Ndio maana nimesema mpendwa, oh, hii ni sauti ya mtu aliye duniani. Iweni watakatifu na iweni nuru, maana katika dunia hii giza limetanda, katika ulimwengu huu giza imetanda kila kona na sehemu ya dunia hii. Ndio maana mpendwa, katika siku ya leo sauti inayokujia ni sauti ya mtu aliye duniani. Iweni watakatifu na iweni nuru, acheni matendo yenu ya giza, mpokee Bwana wetu Yesu Kristo. Oh, mumuvae Yesu Kristo, maana neno la Mungu linatuambia kwamba maana ninyi wote ndugu hamumo tena katika giza, bali mu wana wa nuru katika Yesu Kristo. Sasa mpendwa, hawezi kuwa nuru halafu tukaona giza, maana haya ndio maisha ya warokore wa kizazi hiki wenye ujuzi mwingi na uelewa mwingi sana uliopitiliza, ujuzi mwingi sana na uelewa wa ajabu sana. Yaani wanajua, wameelimika, wamesoma sana hata zaidi ya muumba wao.
Mpaka wanadiriki kumkosoa Yesu Kristo, wanadiriki kuwakosoa mitume wale ambao walipata uvuvio wa kimungu wa Roho Mtakatifu kutuletea maneno matakatifu ya Mungu. Mpendwa, maneno matakatifu ambayo tunatumia kama msingi wa Ukristo, Ukristo wa kweli, sio pagani wenu ambao wameingizwa katika Ukristo. Sasa mpendwa, wewe ambaye unanisikiliza, wewe ambaye unapokea ujumbe kupitia chaneli hii, mpendwa, sijaja hapa kujihubiri mimi mwenyewe, maana sina mbingu na hakuna mtu yeyote aliye na mbingu katika dunia hii. Wanadamu wote tumeuvaa mwili huu na mwili huu ni vumbi. Kwa hiyo mpendwa, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako, mwamini Yesu Kristo. Acha kuwa na imani za kidini, acha kuamini wanadamu, mwamini Yesu Kristo aliye hai, mtukuze na mweke juu ya vyote na yote unayoyaona katika maisha haya ulionayo au katika dunia hii. Maana wengi wenu mmeshatekwa na mwovu Ibilisi, mmeshakuwa mateka wa shetani bila hata ninyi wenyewe kujielewa. Nasema ni kwa namna gani na kwa njia gani? Angalia maisha ya kila mwanadamu, na kwambia kila kiumbe yeyote anayeishi katika dunia hii, kila binadamu hapa, haijalishi ni nani, maana hata wale walio ndani ya makanisa, hata wale ambao wanajiita au wanaitwa kwamba ni watumishi wa Mungu, na wao wametekwa na dhambi hii ya kujichumia na kujipatia utajiri na mali na pesa, mambo ya kidunia na ya kiulimwengu ambayo yanapita, yanapita. Mpendwa, ni huzuni sana unapoona wanadamu wamemwasi Mungu, wamemwacha Mungu kwa sababu ya haya yanayoonekana. Wanadamu wameshakuwa na mioyo migumu sana sana sana, na ndiyo maana injili ya kuambia ninyi watenda dhambi, wazinzi, washirikina, wafitini, waovu, wachonganishi, watu ambao wana ugomvi na wivu, warozi, yani watu ambao wamejaa uovu wa kila aina. Ndiyo maana siku za leo hakuna anayewaambia muache njia zenu mbaya na mtengeneze maisha yenu, maana Yesu anarudi. Muda na saa ni hii ya leo. Mimi nakwambia muda na saa ya kurudi kwa Yesu Kristo ni leo, wala sio kesho. Kama una akili nzuri ambazo sio hekima za mwanadamu, utajua nakwambia nini, utajua Roho wa Mungu anakwambia nini. Mpendwa, angalia matukio na mambo yanayotokea. Hakuna kile ambacho wewe na mimi hatujui. Hakuna chochote ambacho wewe na mimi hatujaambiwa kwenye maandiko haya matakatifu. Mpendwa, neno la Mungu, neno la Mungu. Tatizo wapendwa, hamna au yani, mumeona kitu ambacho hakina thamani kukinunua au kukigharamia kwenye maisha yako, mlishaona kwamba ni Biblia. Bora uhangaike, oh, pate vibarua, fanya kazi ngumu ili kwamba ununue kasimu kako, ununue nguo nzuri, sijui ununue nini, viatu vizuri, haya ya kidunia dunia haya. Lakini Biblia hamtaki. Mnachotaka ni kwenda kutabiriwa, Kwa manabii zenu na mitume zenu. Wapendwa, iweni macho, iweni macho, mujifunze kusikia kwa masikio ya kiroho, siyo haya ya kimwili tu. Maana manabii wa uongo ni wengi, wapinga Kristo ni wengi duniani, wamejaa kila kona ya dunia. Ndio maana hata uovu unazidi kuongezeka kila kona. Uovu ni mwingi. Watumishi wanaojiita ni wa Mungu, yani hawakemee uovu, wanakwambia acha hata manabii wa uongo wainuke, hakuna shida. Acha na serikali tende maovu, hakuna shida. Sisi tunachunga wale kondoo ambao wameshaokoka, warokole wa Kristo. Hawa ndio sisi tunawachunga. Hatutaki kukemea uovu. Angalia, na wewe ni mtumishi, kama ninasema uongo, tazama, angalia. Watu siku hizi hawana roho wa Mungu, wana roho ya kidunia. Roho ya kidunia unapataje? Kwa sababu unajifunza hekima za wanadamu. Wewe hujaitwa na Mungu. Yesu Kristo hajakuchagua uwe mchungaji, na ndio maana siku hizi mnajiita watu wenyewe, ninyi wenyewe, au kama wewe hujajiita, umepewa kibali na idara au na mashirika haya ya kibinadamu ambayo yametengenezwa katika mifumo fulani fulani, ambapo unaenda huko unapewa vyeti tayari na usajili na ruhusa ya mwanadamu kwamba kahubiri Injili. Wewe unaitwa sasa hivi umepokea jina la uchungaji, la uchungaji. Wewe umepewa kibali cha kuwa mzee wa kanisa. Wewe umepewa kibali na mimi mwanadamu kuwa mwinjilisti, na ndio shida kubwa na tatizo kubwa. Pendwa, nakwambia hivi, wewe ukisikia na kukwaza, ukisikia kwamba injili hii hauwezi kuipokea wala yani ni ya kuwakwaza watu, au wewe inakukwaza, ina maana naongea na wewe. Wewe mwenyewe uwe mchungaji, uwe mwinjilisti, uwe askofu, ninyi mnaotoa vibali fake kwamba watu wakamtumikie Mungu, ndio mnaoleta shida na vifo vya watu katika ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho, angalia makanisa mengi watu wamepewa vibali hawa, vibali hivi na wanadamu, kahubiri Injili. Wewe umekubalika kuwa mwinjilisti, wewe umekubalika kuwa mchungaji, wewe utakuwa ni nabii, wewe ni mtume. Na wengine sasa wameibuka wengi, wanajiita mitume na manabii. Angalia mitandao, social media, mitandao hii ya kijamii imejaa fujo na takataka za kila aina, za kila aina. Mimi ni nabii, ndo nabii bora, nilitabiri hiki, nilisema hiki. Ulitabiri nini? Mbona yote yako hapa, yote yameandikwa hapa. Wewe unasema nini? Unatuambia nini? Utabiri wako wa namna gani? Kile ambacho nikisema kijaandikwa hapa katika maandiko matakatifu ni kipi? Lipi jipya mnalotabiri? Mnalotabiri kama sio kuwaibia watu na kuwapotosha na kuwa brainwash ni nini? Ujambazi sugu unaopitia kwenye Injili, laana. Wapendwa mnaojiita watumishi, na kipindi ninyi hamtumikii Mungu aliye hai, hamjaitwa naye Yesu Kristo hajawachagua ninyi. Nawaambia mmebeba laana na adhabu yenu ipo, ipo adhabu yenu ipo, pendwa. Msifikiri kwamba Mungu ni mjinga haoni.
Usifikiri kwamba Mungu amelala, amesinzia, hasikii na haoni kama hao vipofu mnaowaongoza. Mungu huyo anaona kila ovu unayotenda wewe mpendwa, wewe unayejiita nabii, pepo chafu, wewe unajua kabisa unamtumikia shetani. Shetani, watumishi, kwa nini leo hamkemei dhambi? Injili za kistaarabu, za kistaarabu tu, mtoe ho niwafundishe mambo ho kuishi na mke ho niishi mimi, nimeitwa katika eneo hili, mimi nimeitwa katika eneo hili. Aliyekwambia kwamba tuhubiri maeneo hayo tu na watu tuache kuwatengeneza waende mbinguni ni nani? Nani? Kilichomleta Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani, asiwepo yeyote ambaye anashindwa kuhubiri injili ya namna hiyo. Yachunguzeni haya makanisa yenu, chunguzeni haya makanisa yenu, mmekaa katika makanisa ya namna gani? Watu anakuja na kausomi kake, na unaona kweli wanajigamba, mimi nime, kwa sababu yani anarusha, anakwambia vipengele baada ya vipengele kwenye Biblia, kwambia katika Yohana ngapi, oh, Mungu alisema hivi, lakini hapa tu wana memorize, yani wameweka vichwani, lakini ukiwatazama wakiwa nje, hao wakitoka nje ya ile kanisa, ule mlango wakitoka pale ya Yesu wanavua, wanaachia pale pale mlangoni, wanakuwa nje, mashetani, mapepo. Lakini sasa cha ajabu, sasa hivi huyu shetani ameingia hata makanisani, makanisani, wachungaji wazinzi, wachungaji washirikina. Ndio maana waambia wapendwa, mimi sijamwambia mtu asiende kusali, lakini pimeni roho hizo za watu wanaowaongoza, vinginevyo mtaongozwa na shetani, mamaraya, wachungaji, manabii, mitume, hao hao wanaoanza kuombea kwa kugusa sehemu zenu za siri, mara waguse wapi, kila sehemu. Wajinga, anakwambia wewe nitakupa pesa kiasi fulani, lakini kwa sasa hivi nakupa kiasi hiki, zingine tutaonana. Uasherati ndogo unaanza hivyo hivyo, kama mwanamke kanaenda, wanaona ni hawa wawili ameenda kupokea pesa. Kinachotokea ni nini? Nyuma ya milango iliyofungwa huko, nyuma ya milango iliyofungwa kinaendelea ni nini? Pendwa, kumbuka ujumbe huu unapokea moja kwa moja kutoka hapa Ufalme wa Nuru na Utakatifu, sauti ya mtu aliye duniani, sauti ya mtu aliye duniani. Iweni watakatifu na iweni nuru, japo giza limetanda katika dunia nzima. Pendwa, iweni watakatifu na iweni nuru. Pendwa, katika siku ya leo nimekuletea ujumbe, neno la Mungu mpendwa, neno la Mungu linalosema hivi, neno la Mungu ambalo nimekuletea siku ya leo mpendwa, katika siku ya leo, kadri Roho wa Mungu ananiongoza hapa, nasema kwamba ufalme wa mbinguni ni wa watoto, ni wa watoto wakubwa, na ninyi wenye vyeo mnabaki. Pendwa, nimekuletea ujumbe huu mpendwa, kadri Roho wa Mungu alivyoniongoza. Maana unapotazama ulimwengu, unapochunguza dunia hii katika hali ya kiroho, utaona kwamba watu wameshajiweka juu sana, wameshajipatia maheshima makubwa makubwa na vyeo Vikubwa vikubwa, mara ni maskofu. Na maana hawawezi kukaripiwa, kukemewa, kuonywa, hata na Mungu asisubutu kufanya hivyo, na Yesu asifanye hivyo. Yani kama anataka kufanya hivyo, Yesu lazima ashuke yeye mwenyewe amkemee mchungaji, amkemee askofu, amkemee nabii, amkemee mtume hawa wenu, amkemee walimu wenu mliowaita walimu wa neno. Yani ndo mtaona kwamba hiyo niyo sahihi, lakini ninyi mlio vipofu wa kiroho mnashindwa kuelewa kwamba Mungu anatumia wadogo, watu walio wadogo kuja kuwaonya hawa ambao mnawaweka juu ya Yesu Kristo, maana mnawasikiliza wao kuliko Yesu Kristo yeye mwenyewe. Ndio maana hamwajui hata ya mambo ya kiroho. Walishawaambia kwamba kila mamlaka au kila utawala, kila uongozi unatoka juu. Sasa mpendwa, swali lililopo ni kwamba je, hakuna utawala wa shetani hapa duniani? Hakuna utawala wa shetani? Maana tunapotangaza Injili, tunapotangaza ufalme wa Mungu, ni kwamba tunapingana na mamlaka katika ulimwengu huu, japo sio ulimwengu huu wa mwili na nyama na damu hii pendwa, lakini unaonekana pia kwa macho haya, maana ni hawa watawala unaoona wanatenda maovu. Kwa lugha nyingine, tusianze kufichaficha, haya yanaonekana. Ukishaona kiongozi ambaye mnawaita marais zenu, mawaziri wakuu, sijui nani, rais wa Marekani, rais wa sijui wa Kenya, sijui rais wa Afrika Kusini, rais wa Uganda, sijui rais wa Ujerumani, sijui ni waziri mkuu wa Canada, sijui waziri mkuu wa Uingereza wapi. Yani hao watu mnaona kwamba wasisemwe, msikemee kwa hasira, mwache kipindi wanatenda maovu. Na ndiyo maana yani uo matendo maovu, giza limetanda. Kwa nini? Mna akili za ajabu, mnatumia hekima za kibinadamu. Mimi nawaambiaga siku zote, mnaweza kuona watu wengine wanafungwa, wako magerezani kwa sababu wanasimama wanaambia serikali, mmekuwa waovu, serikali ovu. Na kuna tawala, kuna nchi zingine watu wakiwa madarakani, yani wao wanatakiwa wasisemwe. Wanakwambia wewe acha kumtukana huyu, usimseme. Huo ni ujinga. Anayetenda maovu, pendwa, kuwa rais, kuwa nani, haibadilishi, haikubadilishi wewe. Wapendwa, tuelewane vizuri, tuelewe vizuri. Yani wewe uwe nani, uwe askofu, uwe papa, pendwa, haikubadilishi wewe kuwa mwanadamu. Bado ni vumbi, bado ni takataka, garbage, nonsense, useless. Yani sioni lolote. Thamani yako ya binadamu haijabadilika. Wote tuko sawa. One thing, hakuna aliye juu ya mwingine. Wote ni binadamu, tuna macho haya, masikio haya, mapua, midomo, mikono, vyote. Pendwa, sasa mambo ya kusema wao ni utawala kutoka mbinguni, mtaongozwa na shetani. Wataanza kuwafunga Wakristo, mseme oh, hapana, sio vipofu, hamuoni. Hawa wachungaji wenu, maaskofu zenu wameongoza miaka na miaka, wanatoza sadaka na vikumi, lakini wamewapuzia yatima, wajane, masikini na wasiojiweza. Wanawaambia waona upendo, wanawapenda. Hawa walimu wenu wanaowahubiri, wanaowafundisha mambo ya ajabu ajabu, wanatoza vikumi na sadaka zenu. Wajane, yatima na wasiojiweza na wahitaji wako wapi? Wako wapi?
Maana mpendwa, neno la kujia siku ya leo nakwambia kwamba ufalme wa mbinguni ni wa watoto wakubwa na wenye vyeo. Mnabaki kaeni hapa duniani, maana ninyi mna asiseme yeyote. Wewe utamsemaje ni mtu mkubwa? Utasemaje serikali? Umejiingiza sana. Oh, sisi tunapendwa kusema kwamba wewe unashauri serikali ya kufanyia chochote. Najua serikali zingine zinajidanganya kwamba haziendani na udini, wala hakuna mambo, lakini ukitazama utaelewa, utajua. Tena usitumie macho haya na akili zako za kibinadamu, utashindwa kufanya research, utafiti wako hautaweza kuyaona haya. Utaona kwamba serikali ni kweli haina dini. Aliyekwambia ni nani? Anayeongoza alikwambia hana dini? Anayeongoza hana dini? Anayetenda hauyaoni? Sasa wapendwa, nawaambia hivi, hawa watu mnaojikuza sana, mnajiona ni watakatifu, yaani mafundisho ya ajabu ajabu, ya ajabu ajabu, hao unafiki, unafiki tu, injili nyingi za upotoshaji mpendwa, katika mitandao hii, kwa sababu hawa watu mmewatukuza zaidi ya Yesu Kristo. Mnawaamini kweli, naposema mnawaamini kweli kweli, hapa sio michezo. Na ndio maana mutakidiriki kuwagusa hawa, mutakijaribu kuwagusa hawa watu hawa, akijaribu akipima yeyote anayepima kuwagusa hawa, munaunguruma kweli, munakuwa na mahasira. Wafuasi wanawatengeneza ninyi kuwa wafuasi wao, sio wafuasi wa Yesu Kristo. Lakini mpendwa, mimi nakwambia hivi, yeye anasema Bwana wa majeshi, mfalme wa falme, Mungu muumba mbingu na nchi, anasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Anasema tukae ndani yake Yesu Kristo na yeye akae ndani yetu. Lakini ninyi mmekaa ndani ya hao walimu wenu, wachungaji wenu, dini zenu, maaskofu zenu, mapapa zenu, mashehe wenu, mmekaa ndani ya hao watu, na hao watu wamekaa kwa wingi ndani yenu kuliko Yesu Kristo. Hey, ndio ilivyo mpendwa. Ndio maana mimi nakwambia hata ukiwa umesubscribe hapa kwenye hii channel, sio kwamba mimi nakutengeneza uwe mfuasi wangu. Hapana mpendwa, nakutengeneza kwamba wewe uwe wa Yesu Kristo aliye hai, uwe wa Yesu, uwe wa Yesu. Ila kama unataka hizo injili za waenda duniani, wanaoenda duniani ni wale wanaotaka ya kiulimwengu, mapesa, mali, utajiri, manyumba, magari, haya yote, maduka, kufanya chukua mizigo China kwenda Uingereza, ambao wanataka pasipoti, wanataka visa kwenda Marekani. Wewe kama unatazamia mambo hayo, usije hapa mpendwa. Hapa injili hii haikuhusu hata siku moja, maana hata mafuta siuzi. Maana waenda mbinguni pia ni wale wanakimbia mafuta kwa mitume, mafuta, maji ya upako, vitambaa, takataka zote. Pendwa, kama ni injili hizo unazitaka, yani hii ya kwangu, hii ya Yesu Kristo ninayohubiria hapa mpendwa, haitakuhusu, haitakufaidi. Lakini kama wewe unataka kwenda mbinguni, basi mpendwa, kuwa wa Yesu Kristo, kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo aliye hai. Yeye alikufia msalabani, asingekuwa Yesu, sijui wewe na mimi tungekuwa wapi siku ya leo. Sasa mpendwa, tusome neno la Mungu hapa ambalo tunaenda kujifunza siku ya leo, siku ya leo. Na nitasoma mpendwa katika Luka Mtakatifu 18 18 hapa mpendwa, tutaanza na mstari ule wa 15.
Neno la Mungu linasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Wakamletea na watoto wachanga ili awaguse, lakini wanafunzi walipoona waliwakemea. Bali Yesu akawaita waje kwake, akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao ufalme wa mbingu ni wao. Pendwa, Yesu alikuwepo pale. Sasa watu wakaona wapeleke watoto na wao watoto wapate baraka, waguswe. Sasa wanawapeleka, wakawapeleka pale, wanawapeleka. Basi wanafunzi wa Yesu Kristo walipoona hayo wakaona kwamba ni kero. Nyie mnawaletaje watoto wadogo kwa Yesu? Harudisheni huko, rudisheni huko. Basi Yesu alipoona akawaambia, hey, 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 acheni, acheni. Akawaita, leta watoto hao, watoto hao walete, acha waje. Na ndio maana wewe anakuita uje kwake kama mtoto. Ndipo akaendelea kusema kwamba kama watu wa hivi, akasema watu kama hawa, watu walio kama watoto hawa, ufalme wa mbingu ni wao wao. Lakini siku hizi tunaona hao, wewe ni mzee miaka 60, 80, kwa hiyo mimi nina miaka 30 na nisiseme chochote, kwa kana kwamba injili nayoihubiri najihubiri mimi mwenyewe. Pendwa, injili hii, neno la Mungu haliangalii umri ulionao. Wewe ulipozaliwa neno la Mungu hukulikuta hapa, haukulikuta hapa. Wewe umehubiri, oh, nimehubiri miaka 50 niko kwenye wokovu. Ulipozaliwa maandiko matakatifu hukuyakuta hapa, mpendwa. Na kuuliza wewe unasema, unajiona, yani ukitembea ni hivi, ukisema tu Pendwa, ulipozaliwa kabla hujaanza kuhubiri injili hii, hukulikuta neno la Mungu. Yani mmeshaona ninyi ni wakubwa, kwa hiyo hata kukemewa, kuonywa na Mungu kupitia wadogo. Najua mpendwa, kwa nini Yesu alisema hili neno? Ni kwa sababu ukija kuangalia characteristics au tabia za mtoto, mtoto yuko tayari kuonywa na mtu yeyote, hata sio mzazi wake. Sasa wewe unayesubiria kwamba Yesu Kristo atoke mbinguni ashuke aje kukwambia acha kuhubiri injili hizi za watu kuwajenga kidunia na kiulimwengu, kwamba ndio utasikia onyo hilo, wewe uko mbali na ufalme wa mbinguni. Ndio maana ukisoma sehemu nyingine neno la Mungu litakwambia hivi, msipoongoka na kuwa kama vijitoto vidogo hamwezi kuona ufalme wa mbinguni, na hauwezi kuwa mkuu katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo mpendwa, kuwa mkuu katika ufalme wa mbinguni sio miaka uliyotumika hapa duniani. Hey, sio miaka, maana wengi wanatumika, wametumika miaka na miaka, lakini msipoangalia vizuri mtabaki hapa hapa ulimwenguni, hamtaona ufalme wa mbinguni. Mtakuwa kati ya wale ambao mtaanza kumwelezea Yesu. Yesu mnajieleza, tazama, hatukukemea mapepo, hatukuwafundisha watu mke na mume kupendana, hatukufundisha mambo ya familia, hatukufundisha mambo ya utoaji, hatukufundisha mambo ya sadaka, hatukufundisha mambo ya kikumi. Kumbe ninyi tu mlikuwa ni madaraja, madaraja ya watu kupitia.
Kupitia mpendwa, atawaambia nini? Atawajibu kwamba tokeni. Imagine, embu fikiria mpendwa, Yesu anakuambia toka, kwamba wewe ulikuwa mtenda maovu, na ndo hao watu ninyi mnao waamini sana hata kuliko maandiko matakatifu haya, hata kuliko Yesu Kristo aliyekufia msalabani. Wewe na mimi mpendwa, haumwamini yeye. Hao watu mnawasikiliza sana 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 sana. Ndio maana tunawaonya siku zote wapendwa, kama neno la Mungu lishaandika, maandiko matakatifu yanatuambia wazi wazi wazi, siku za mwisho watu watakuwa wapenda pesa. Watu watapenda pesa hata kuliko Mungu wao. Angalia watumishi wengi, wengi wanasema tunawakosea heshima, wanakwambia sijui yule anachunga kondoo lazima ale kwenye kondoo. Pendwa, hiyo mimi siikatai, maana kama unatumika katika kweli, hata hao kondoo usipokutunza, aliyekupa utumishi yeye mwenyewe ndiye wa kwanza kutunza wewe, sio wewe uanze propaganda na politics za utoaji, mambo ya kidunia dunia tu, unalenga kile kile. Alikwambia kwamba kula kwenye kondoo ndio wafundishe jinsi ya kutoa, kwamba mapato yawe mengi, kwamba wasahau pia na wajane, yatima, wasiojiweza, wahitaji, kwamba wewe ndio unufaike peke yako. Aliyekwambia ni nani? Kanisa la kweli sio hilo. Yamekuwa makanisa mapango ya wanyang'anyi, pango ya wanyang'anyi. Na ndio ninyi mnataka yani asiseme mtu. Kuwa na heshima. Mwenye heshima anayeheshimu mwanadamu yeyote kwa kuhubiri, hata wewe mhubiri wa namna gani, unaangalia cheo cha mtu au rais wa nchi, askofu. Nisiseme haya askofu atasema kwamba nimekengeuka. Huo sio utumishi, na wewe ni nabii wa uongo. Wapendwa, mjichunguze. Mungu huyu hana mizaha na dhambi, maana wengi wenu mnashindwa kuelewa dhambi ni nini. Mnadhani kwamba dhambi ni kwenda kufanya uzinzi tu, ni kwenda kuroga tu, kusema uongo tu, ndo dhambi. Na hayo unayo yahubiri kwa kuangalia cheo cha mtu, kana kwamba unamtumikia mwanadamu. Na kweli ndio mimi ninachokiona siku hizi. Ama wewe ndugu unafikiriaje? Unaona nini unapoangalia utumishi wa leo? Maana tuko radhi tusiwakwaze wanadamu wenzetu, lakini huyu Yesu tumwambie wewe, take it, take it, take it, chukua hii, chukua, kubali hii makwazo. Yesu kubali kukwazika, hauna jinsi. Wapendwa, tujichunguze, tujichunguze na mambo mengine ambayo yamejaa kwenye social media hizi, manabii wa uongo, watu wanaojitafutia umaarufu wanaanza kuwachafua watu wanaokemea uovu, wanaokemea injili za upotoshaji na udanganyifu ambazo zimejaa. Pendwa, na ndio maana wengi wenu injili ya kweli mmeshaona kwamba ni kikwazo, ni kikwazo. Mmeshaona kwamba injili za kweli kwamba nini, haziwanufaishi. Waenda duniani ndio hawa. Yani mtu anapokuambia tubu dhambi, mpendwa, pokea Yesu Kristo, acheni uchawi, acheni uzinzi katika jina la Yesu Kristo. Oh, maana narudi. Acheni ugomvi, acheni usengenyaji, acheni fitna, acheni mafarakano katika ufalme wa Mungu, acheni Au mambo ya kupigania vyeo, acheni ushirikina kwenye madhabahu, acheni urozi, kwa maana Yesu anarudi. Yaani mnaona injili hii inatukwaza kweli. Jamaa tukosea heshima. Jamaa hana na injili hii haina faida yoyote. Nakwambia mpendwa, Yesu anarudi. Ninyi kimbilieni tu ya dunia, maana neno la Mungu linasema wazi, kuna wengine hii siku ya Bwana, siku hii, japo kila kitu dalili na ishara ambacho mimi na wewe hatujui, ni siku ile hakuna ajuaye kamwe. Usianze kukimbilia kwa mitume na manabii, hawa walimu wenu, eti wakwambie kwamba yani siku ya mwisho itakuwa ya hii. Na wengi wenu ndio mnadhani kwamba ile siku kama kesho yake ndio ile siku ya mwisho, leo ndio utatubu. Yani utaendelea na uzinzi wako, uchawi wako, uongo wako, usengenyaji, uchonganishi, ugomvi, uzushi, kwamba kama kesho ndio siku ya kuja kwa Yesu ndio utatubu. Pendwa, ninyi ndio wale ambao neno la Mungu linasema kuna wale ambao hawataweza okolewa, maana ile siku itakuja kwenu kama mwivi. Hey, itawafikia kama majambazi wamekuja kuibia wewe. Ndio mnaanza kutangatanga, kukimbia kwenye makanisa yenu, yale mapango ya wanyang'anyi, na yenyewe hayapo, maana na wao wanakimbia kama mbwa barabarani, wanakosa pa kwenda, wanasema kimenuka leo. Yani hapa na kama nishakwambia mpendwa, wengi wao watawakuta na sadaka. Hey, wanatembea na vitunga hivi, sadaka ile wanayo mfukoni, anaenda kwa kahaba wake na sadaka mlioitoa. Sasa Yesu anarudi, yule kahaba alikuwa anampelekea sadaka mliokuwa mnatoa. Wapo wachungaji wanaozini ambao wako kwenye zinaa kwa kutumia sadaka mnazozitoa wapendwa, wanaambia kwamba mnamtolea Mungu, matoleo yenu yanaenda kwa Mungu lakini wanapeleka hayo kwa makahaba huko. Vivyo hivyo manabii zenu, mitume zenu, hawa uongo. Mpendwa, neno lituambia wazi, alisema Yesu, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja tena kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu Kristo, hawaji kwa jina la Shetani. Neno la Mungu linaniambia wazi, watakuja kwa jina lake Yesu Kristo aliye hai. Cha ajabu, wengi wenu mnafanyaje? Mnafanyaje wapendwa? Bado mnazidi kutangatanga, mnamkimbilia Yesu sijui wapi. Pendwa, Yesu shampokea, amekupa mamlaka, amekupa mamlaka juu ya pepo wote wabaya. Pendwa, nguvu zote za giza, Yesu amekupa mamlaka wewe. Juu ya magonjwa yote amekupa uweza. Pendwa, hauhitaji maji ya upako, mafuta ya upako, wakuuzie chupi ukapate mme. Wapendwa ndugu msikilizaji, wewe unanitazama popote pale ulipo, mimi ndugu nikwambie, unisikilize vizuri hapa. Mimi napoyaona haya yanayotokea katika dunia hii, kweli nina huzuni sana, na ilikuwa haijatokea hata siku moja kwenye akili zangu kwamba siku moja nije nikuhubirie wewe, lakini kumbe Mungu sio mwanadamu, na wakati ndio huu Mungu anaona kwamba tumepotoshwa kwa miaka mingi. Unyanyasaji wa Injili, unyanyasaji katika hali ya kiroho umekuwa ni mwingi sana. Mnapowaona hao Wakuu wenu hawa ambao mnaona kwamba wao ni vigogo kwenye Injili, kwa hiyo wasikemewe, wasikaripiwe, wala wasionywe. Pendwa, Injili hizo za kuwajenga kiudunia na kiulimwengu sio kitu alichotuambia Yesu tukafanye. Hapana, haya yote yanakamilika ukishampata Yesu Kristo. Kama wewe una Yesu, utashindwaje kuishi vizuri na mke wako? Kama wewe una Yesu wa kweli, utashindwaje kuishi na mume wako vizuri? Kama wewe una Yesu wa kweli, utashindwaje kuvumilia mapito unayoyapitia? Kama wewe una Yesu wa kweli, utakimbiliaje mambo ya kidunia kuliko Yesu Kristo? Yale ambayo tunaona siku hizi. Pendwa, tumalizie hapa kusoma neno la Mungu. Akawaambia hivi, mstari wa 17, amini nawaambia, mtu yeyote asiyepokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii kamwe. Amesemaje? Pendwa, maana wengi wenu hamjui kuingia ufalme wa mbinguni na kuwaje. Na hii inaendana na ile neno inayosema kwamba msipoongoka na kuwa kama vitoto vidogo. Ndio hili anasema mtu yeyote, akamwambia amini. Maana anasema kama mwenye mamlaka, yeye anajua kanuni na taratibu. Maana yule anayesema aliyetuambia hapa, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Sasa nakwambia wewe, amini mpendwa, amini. Anasema hivi, nawaambia yeyote, mtu yeyote asiye upokea ufalme wa mbinguni kama mtoto mdogo, kama mtoto, hawezi kamwe kuingia. Alitumia neno kamwe. Anaposema kamwe, inamaanisha haiwezekani. It is impossible. Akawaambia hivyo, anawaambia hivyo mpendwa, kwamba mimi na wewe na mtu mwingine yeyote awai, tusipo upokea ufalme wa Mungu kama mtoto hauingii kamwe. Ndio neno la Mungu linasema. Waangalie hawa walimu wenu vigogo katika neno la Mungu, wametumika miaka mingi. Kwa hiyo wasisemwe na nini? Hao sisi ni watu wakubwa, lazima tupate heshima zetu. Heshima zenu kibinadamu sawa, katika hali ya kibinadamu hiyo ni sawa, katika hali ya ubinadamu mpendwa, hiyo ni sawa, lakini katika mpendwa, katika hali ya kimungu, kwa kutumia neno la Mungu, hili aliheshimu cheo cha mtu, maana neno la Mungu ni Mungu mwenyewe anaongea na wewe. Kwa hiyo Mungu aongee kwa kuangalia kaumri kako. Oh, nimetumika miaka 45, kwa hiyo nina uzoefu, nina mazoea. Kama kuna kitu naomba Mungu anisaidie nisije nikamzoea, nisije nikapata hizo experience mnazosema nini, maana ndio imetengeneza uzoefu. Kwa hiyo mtu akishasema, maana ukiangalia katika mfumo wa kidunia, mtu akishasema ana experience, maana yule anachosema yeye ameshakigusa, anakielewa kwa undani zaidi, yani hakuna kalikobakia haka. Ndio inamaanisha mpendwa, huna job experience, inamaanisha kwamba wewe ile kazi wewe bado Hajui chochote. Lakini kwa Mungu tofauti. Maana tunatumika kwa Mungu. Kwa Mungu mpendwa, tunatumika katika hali ya kiroho. Na roho huyu sio wa dunia, sio experience, hapana. Roho wa Mungu haji kukutumikisha wewe na experience ndogo. Aliyekwambia ni nani? Ni nani mpendwa? Maana huyu Roho Mtakatifu yeye alikuwepo tangia mwanzoni, na huyu ndiye Mungu anakuja ndani yako na experience zote. Ndio maana mimi nasema Mungu anisaidie. Nawe mpendwa, nakuombea kwamba Mungu akuondolee kiburi na majivuno hayo. Yaani mtu anaposema unaona hana unyenyekevu wowote whatsoever, anasema yani na kiburi, sio mwenye mamlaka. Maana mwenye mamlaka mpendwa, lazima awe na unyenyekevu wa moyo kama Yesu Kristo alivyo. Lakini wa leo na kizazi tulicho nacho, wengi mtakosa mbingu. Ho, cheo chako, afisa fulani, afisa fulani, rais, oh, askofu, mchungaji, oh, mwinjilisti, oh, ametumika miaka mingi, yeye akisema hakuna wezeko. Nyie ni wadogo katika kiroho, wachanga wa nini? Aliyekwambia ni nani? Roho wa Mungu tunayempokea, hakuna uchanga katika hali hizi, hakuna uchanga. Sasa wewe utuambie kama roho wako roho uliye naye ni tofauti na roho aliye ndani yangu. Niambie mpendwa, ni yule yule Mungu. Ila kama wewe ni mtumishi wa kweli, kama wewe sio mtumishi wa mshahara na mapato, wazinzi wani ninyi vibaka mlio makanisani, mumejikinga na mnatumia neno la Mungu, maandiko matakatifu kufanya uovu na maovu yote ya kila aina. Ninyi wenyewe pendwa, unajua naongea na wewe pendwa, unajua wazi, unajua kabisa kwamba naongea na wewe, wewe unanisikiliza mpendwa, sio kwamba naongea na mtu mwingine, naongea na wewe, wewe uliyeko hapo, wewe unasikia kwamba nakukwaza. Watumishi wengi wengi wapendwa, tuhubiri injili ya kweli. Yesu anarudi, dalili twaziona, matukio yanaonesha maovu yaliyojaa na kutanda katika ulimwengu mzima yanatuambia kwamba haya yote ni yale yaliyoandikwa, kwamba siku za mwisho watu hawatasikiliza au watasikia maneno ya Mungu, watakimbilia haya ya kiulimwengu, watapenda anasa kuliko Mungu wao. Watoto hawatawatii wazazi wao. Tunayaona haya yote mpendwa, tunaona mito iliyotabiriwa kwenye Biblia imekauka, lakini bado wewe unazidi, bado unakimbia kwa mitume na manabii. Ninyi wapendwa, mnataka tu pate pesa, uwe tajiri wa kwanza barani Afrika, uwe tajiri wa kwanza ho Marekani, uwe tajiri mkubwa Canada, uwe tajiri mkubwa Ulaya, uwe tajiri mkubwa Australia, uwe tajiri mkubwa Asia na sehemu zote za dunia, ufahamike. Haya yote na haya yote mpendwa, tunayoona ya kidunia, majumba mazuri, wanawake wazuri, wanaume handsome, haya yote yanabaki hapa, ni ya duniani, mbinguni hayaendi. Hakuna chochote, hakuna chochote, na pesa zako zote. Ndiyo maana Yesu walipomletea ile pesa, akaangalia akamwambia, ina picha ya nani? Ya Kaisari. Akamwambia, peleka huko kwa Kaisari, ya Mungu tumpe Mungu. Pendwa, aliyekwambia pesa ni ya Mungu ni nani? Utaanza maana mtaanza kusoma oh, miandiko ya nini na nini.
Pendwa, hapo pote kila mtu anapofahamu, tafsiri kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, maana Mungu ni mwenye mamlaka juu ya vyote vyote. Lakini haja kuambia kwamba haya pesa ndio anataka yeye. Hapana, hapana. Maana ako kamwili kako hako unakaona, oh, mimi ni mzuri, mbinguni hauendi. You are not going. Lazima uwe na Yesu Kristo aliye hai, Yesu Kristo aliye hai. Wapendwa, neno la Mungu imetuambia utaratibu na kanuni ya kwenda mbinguni kwa kila yeyote amwaminie Yesu Kristo, lazima uende uwe kama mtoto mdogo. Ndio neno la Mungu imetuambia, anatuambia wazi kwamba tuwe kama watoto wadogo, watoto wadogo. Mpendwa, acha kuona cheo chako, acha kuangalia heshima wanazokupa wanadamu, maana ndio zinakutia kiburi, zinawatia viburi ninyi watumishi wa miaka mingi. Wewe umeingia mtandaoni sio muda mrefu, wewe unaanzaje kuambia watu wahubiri hawa wakubwa wakubwa wa kimataifa, utaifa na mataifa yenu? Pendwa, mnabaki duniani. Yesu anarudi. Tukemee uovu kwanza, watu wa watakatifu waishi katika nuru, uangalie haya yote, magonjwa yanato. Pendwa, palipo na utukufu wa Mungu hakuna baya lolote, hakuna, hakuna. Haya yote tunayoyaona, magonjwa yote ya kila aina, soma neno la Mungu yanatukwambia yanatupata haya kwa sababu mmekuwa waasi. Wanadamu mmechagua kuwa maadui wa Yesu Kristo aliye hai, mkawa marafiki wa shetani. Kwa namna gani? Kwa sababu mnakimbilia haya yanayoonekana kwa macho ya mwili na nyama, tajiri, mafuta ya upako, vitambaa, miujiza na nini, lakini hamtaki kuwa watakatifu, hamtaki kuishi maisha matakatifu na kuishi ndani ya nuru, na nuru hiyo ni Yesu Kristo, na yeye ni mtakatifu aliyekuita. Ndio shida, mekuwa maadui na Yesu Kristo, maadui na Yesu Kristo. Na nakwambia hivi mpendwa, yani bado hamjaona mwanzo huu tu ni mwanzo, bado just the beginning, just the beginning. Huu bado tu ni mwanzo wa uchungu, wa uchungu mpendwa. Sisi wengine tunaumia, tunahuzunika kwa sababu ya ninyi ambao mmepotea, mmepotezwa kiurahisi kwa kuyatazama na kuyatamani na kuwa na matamanio ya mambo ya kiulimwengu. Ho jamaa, yani jamaa ametoboa kwenye maisha. Yani wengine mnataka kufanana, oh, kama mtumishi fulani, yani ningekuwa na upako kama fulani, ningekuwa kama mtumishi, oh, mwalimu wa neno fulani, oh, ningekuwa kama. Yani ninyi, neno la Mungu linatuambia tukae ndani ya Yesu Kristo naye akae ndani yetu, lakini ninyi mnatamani nini? Mnatamani nini? Matamanio yenu mtoboke katika maisha kama tajiri fulani, na wengine wokovu wenu mmelenga haya haya, oh, niende kwenye haya ndo nitoboe kwenye maisha. Wokovu sio kwenda kupata mali na pesa, injili za kipepo. Watu angalia, wanahubiria, wanaambia kwamba yani kila aliyeokoka, kila anayeenda mbinguni lazima eti wanakuambia lazima uwe tajiri, wewe usio masikini. Wanakuambia, maana neno la Mungu linatuambia kwamba ninyi ni wazaliwa pia wa Ibrahim, yani na sisi ni warithi katika yale aliyoahidiwa Ibrahim. Sasa Sasa mtakuwaje masikini? Mtapendwa. Hayo hayaji hivi hivi, hayaji kwa kuhubiriwa haya. Mtu anaweza kuonyesha, lakini shida iliyopo siku hizi dhambi, dhambi, dhambi. Na nikwambie, hakuna hata siku moja hii utaniambia kwamba watu wote ambao wamekaa ndani ya kanisa hilo, wewe unaenda kanisani kwamba mtendi dhambi. Hakuna mtakatifu yeyote, hakuna, hakuna. Maana hata hao wahubiri wenu ukiangalia nyumbani kwa wengine ni hatari, kasheshe, ni shida. Siri zao wenyewe wanajua wenyewe, hao hao wengine wazinzi na ni wachungaji kweli. Hii tunasema, tunarudia, sio kwamba hayapo. Kuna watu wametunza siri, na shida iliyopo, hawa watu wamepokea vibali vya wanadamu, na hawa kwa sababu ni mashirika kama mashirika mengine ya kidunia, wametengeneza mifumo ya kulindana, yani protection among themselves, so they protect each other. Kwa hiyo huyu akitenda dhambi na wewe kwa mfano mwanamke mchungaji amezini na mwanamke, labda yule mwanamke alikuwa na shida, kaenda, oh baba mchungaji nisaidie, oh nabii nisaidie nini. Huyu akienda kuambia wachungaji wengine, wanamwambia haya mambo basi wewe acha tutaona, labda ndivyo alivyo. Wanakuambia mambo mengine. Hawa ndio tulionao watumishi. Sisemi ni wote, lakini mnajijua. Mna neno hili sisemi kwa faida yangu mpendwa, sihubiri kwa faida yangu mimi, nahubiri kwa ajili ya yeye ajitwalie, maana aliniambia hubiri. Mpendwa, alisema nihubiri neno lake, sio maneno yangu. Na ndio maana hapo ametuambia ya kwamba amini kwamba, na hii nayo ni iwe katika hali ya imani yako, uingize kwenye imani yako kwamba yeyote awaye, maana tuambia yeye aliye njia, kweli na uzima, akatuambia wazi kanuni na taratibu ya kwenda mbinguni ni hii. Hakuna vya kusema oh, mimi ni mtu mkubwa, oh, mimi nimetumika miaka hii. Maana si ndio ukubwa wenu, vyeo vyenu, mimi ni rais. Anasema kuja kama mtoto mdogo. Unaposikia sauti hii, ninaposema, ninapokemea kwamba watumishi wengi siku hizi mmegeuka, mmebadilika, mmepotea, mmetekwa na shetani, mkaanza kuhubiri yale ambayo au injili ambazo haziwapeleki watu mbinguni. Mnahubiri injili za wivuwivu, za ugomvi ugomvi, badala ya kuwakemea hao watu, hao kondoo mlionao. Sijui kama ni kondoo au ni mbuzi, wao mwenyewe ndio unajua. Maana utajuaje kama ni kondoo? Kondoo lazima awe chini ya mchungaji wa kweli. Lakini kama wewe ni mchungaji mwasherati, mzinzi, mchungaji wa mshahara na kipato, wewe ni mwinjilisti wa kukusanya mapato ya serikali yako. Wewe unajua ni serikali gani unayoitumikia? Ni yule aliyekupa kibali hicho. Kama ulipewa na Mungu, hakuna vya mapato mpendwa. Wewe unahubiri injili mpaka siku yako ya mwisho, atakutunza yeye aliyekupa kazi hiyo. Lakini sasa ninyi ambao ndio vipato wa mishahara, mapango ya unyang'anyi, wewe hapo ulipo, hii kama inakukwaza na kukuumiza, basi kuja. Yesu anasema njoo, njoo, njoo unyenyekee, njoo uwe mtoto mdogo, uwe mtoto mdogo katika kupokea ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu mpendwa, unapokelewa kama au katika hali ya utoto, sio ukubwa, watu wasomi na vyeo. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Umeshiba kweli, umeshiba kweli. Watu mahubiri ya ajabu ajabu. Wengine watakuja kukwambie mimi siruhusiwi kukuomba sadaka, kumbe wanaomba sadaka. Na mwingine anakuambia mimi kama mtumishi lazima nipeleke kiasi hiki na kiasi kingine nipeleke huko. Bado wanataka wakubrainwash. Haya yote yote pendwa, injili za utoaji wapendwa, tuziache, tuziache. Na zimejaa kweli, zimejaa kutoa na kubarikiwa. Haya yote ni mipango ya shetani kuvuruga kanisa, na kweli kanisa limevurugika leo, maana hakuna anayekubali kuwa mnyenyekevu, hakuna anayesikia, hakuna anayesikiliza, maana kila mtu anaamini kwa viwango nimefikia mimi, acha Bwana, nina wafuasi wengi nina kanisa kubwa, nimefungua makanisa karibia mataifa 50 dunia yote. Kwa hiyo mimi hakuna kunikosoa, nimesimama vizuri kiroho. Pendwa, hiyo sio shida. Nawaambia, narudia tena, fungua makanisa, hubiri mataifa yote ya dunia, yani uwe umeshahubiri nchi zote za dunia, umewaleta mamilioni au mabilioni kwa Yesu. Usiposikia sauti inakwambia nyenyekea, kuwa kama mtoto, yani ujichunguze. Mtoto anapoambiwa hiki rekebika, anapoonywa anasikia, hana ubishi. Ndio maana neno la Mungu linatuambia hivi. Lakini ninyi kwa sababu umesoma ukasoma na vitabu vyote, mimi huwa nasema hivi mpendwa, hata uwe umesoma kila kitabu, nasema hivi, umesoma kila kitabu kilichoandikwa katika dunia hii, vyote ukasoma na vikawa hapa duniani, hauji kunitisha mpendwa. Maana hivyo yani sio faida kwenda tunapoongelea mambo ya Mungu, maana Mungu wa kweli hapatikani katika mambo hayo. Yesu Kristo ni kuhubiria mpendwa, yeye hapatikani katika hayo wewe unayokodolea macho siku zote. Sasa ndugu, nataka siku ya leo wewe hapo ulipo ujue kwamba Yesu Kristo anarudi, anarudi. Utaratibu unaojua, kanuni na sheria, pendwa, hayo yote unajua. Njia, kweli na uzima unafahamu ni katika Yesu, sio katika dini, sio katika mtu yeyote, sio ndani yangu. Mimi sina uzima, sina njia, sina kweli. Hata kama nasikia kweli hii haitoki kwangu, inatoka hapa katika neno la Mungu. Yeye ndio anaitumia kama kifaa mpendwa, ili kwamba wewe nikufanye anayeenda mbinguni, nikutengeneze, nikuandae, ili kwamba akitokea umulaki mawinguni mpendwa, uweze kumuona Yesu Kristo yeye. Kuna wengine walishamuona shetani na ni watumishi wenu, wachungaji wenu. Yaani Jumapili wanakuwa ni wachungaji, siku zingine zote wana mikutano, wanakutana na shetani. Mikataba walionayo ni ya kukupeleka wewe jehanamu, na hawa ndio mnawaamini. Wengine wameingia hata bila kujua. Alikuwa ni mtumishi mzuri kweli, lakini wameanza kupinda pinda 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 tu. Hey, na hao kwa sababu wamekuwa pale muda mrefu na miaka mingi, mnasema hawa ni watumishi, hawa manabii zenu.
Wanawadanganya siku zote, siku zote. Wapendwa, kwenda mbinguni ni rahisi, ni rahisi sana zaidi ya vitu vyote, lakini at the same time, kwa wakati mwingine kwenda mbinguni ni kitu kigumu sana, kwa sababu mahubiri yanayotokea siku za leo hayawatengenezi kwenda mbinguni, bali wanafanya mwende mbinguni. Wengine wanaambia moja kwa moja kwamba hakuna haja ya kwenda mbinguni, akija Yesu utawala miaka 1000 hapa duniani. Kwa hiyo kwa nini wewe unajiandaa tayari? Kwa nini usijiandae sasa hivi? Wanakuambia hivyo. Kwa nini? Kwa nini usijiandae? Anakuambia hivyo mtu. Chuma maana pesa ikwamba akija yeye uwe tayari una nyumba yako. Pendwa, akija yeye Yesu Kristo, tawala wake, haya yote unayoyaona hakuna chochote kitakachobakia, hakuna chochote utakachokiona. Ndiyo maana kwambia kwamba mtafute yeye kwanza juu ya vyote vya vyote, ampate Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme. Pendwa, sasa kupokea ufalme wa mbinguni, ametuambia wazi akasema, amini imani yako iwe waweko. Maana hili hajaniambia mimi peke yangu, amemwambia ila hii ni kwa mtu yeyote, binadamu yeyote, uwe mtumishi, uwe mrokole, uwe Mkristo, uwe mpagani, uwe nani, neno hili linakuhusu. Anakuambia wazi kwamba mpendwa, anakuambia wazi kwamba anasema amini nawaambieni, yeyote yeyote katika dunia hii, haijalishi wewe ni nani, wewe una miaka mingapi, wewe umetumika katika mazingira gani, sijui umefanya vitu gani kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya Yesu Kristo, anakuambia wazi. Lakini utaratibu uliopo, usipo upokea ufalme wa Mungu kama mtoto, hauingii kamwe. Maana wengi wengi wenu, yani mmeshaona, hey, hapa mimi mtu mkubwa sana, mwenye heshima, mwenye cheo chake, mwenye nini, anakuambia wazi na wewe mpendwa unanitazama, unayenisikiliza hapo ulipo, na ujumbe neno la Mungu nayokufikia siku ya leo kutoka hapa Ufalme wa Nuru na Utakatifu, sauti ya mtu aliaye duniani. Iweni watakatifu na iweni nuru katika dunia hii ambayo imejawa na giza kila sehemu na kila kona. Pendwa, neno la Mungu linakwambia wewe uwe nuru, uwe nuru, uwe nuru. Hii ni sauti ya mtu aliaye duniani. Mpendwa, ninalia dunia nzima kwamba mnisikia wapendwa, kuweni kama watoto wadogo, acheni kuwa watu wa wenye vyeo kwa Mungu. Haya yote pendwa, sio kitu mbele za Mungu. Kitakacho kupeleka mbinguni sio utumishi wako, maana watumishi wengi ni daraja. Wengi wengi mmekuwa daraja. Sasa kama wewe unadhani oh, Mungu labda atanisamehe kwa kuwa labda niwaleta mamilioni kwake, hapana, hapana. Okoka, ishi maisha matakatifu na uwe nuru, uwe nuru, uendelee kuishi katika nuru pia. Pendwa, nuru hiyo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Anakuambia hivyo, anasema sio mimi, ni Yesu Kristo anayekuambia hivyo, ukae ndani yake. Lakini wengine mumekaa ndani yenu ninyi wenyewe na mkakaa ndani ya watumishi wenu hao hao, waangalie hao hapo, una hao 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 unaowaona hao watumishi wenu, nakaa ndani yao dini zenu mpaka kifo. Wa dini, wa dini. Ndio maana yaliyo ya Mungu hatuyatendi. Watu Wanatenda dhambi hawa wachungaji wenu, dhambi wanatenda na watu wameshafanya kuwa ni mazoea. Yaani Mungu amezoeleka. Kama kuna vitu wanadamu mmezoea ni Mungu kweli. Mungu amezoeleka, mmemfanya kuwa ni wa mazoea. Mungu wa mazoea, amezoeleka Mungu zaidi ya vitu vyote. Kwa nini? Kwa ile neno tu mnayotumia. Tumeokolewa kwa neema, tuwe wazinzi, tuwe washirati, tuwe wachawi, washirikina, tupate pesa, kisha tutakuja kutubu. Mtu anatenda dhambi leo, kesho anatubu. Au anatenda dhambi leo na leo leo hii anatubu, kesho dhambi ile ile, kesho dhambi ile ile, kesho nyingine dhambi ile, kesho kutwa, kesho na nyingine, anaendelea vivyo hivyo. Mazoea ndo hayo, mazoea ya wokovu. Wakristo wapagani ni ninyi, Wakristo wapagani ndo ninyi, walokole wapagani ndo ninyi. Mazoea katika wokovu ndiyo hayo. Mumezoea wokovu, umezoeleka kweli. Ndiyo maana mafundisho tunayoyaona ya kibinadamu, yani ya kibinadamu 100%, utaona kama hata huyu mtu kweli maisha yake haombi hata siku moja. Anaomba tu ile siku anakuja kanisani, labda ameambiwa wewe ndio utaendesha ibada, wewe ndio utahubiri, wewe ndio utafundisha neno la kufungua au neno la utangulizi. Ndio anafanyaje mpendwa? Ndo anaomba ile siku ile ile, na tena naomba Yesu nisaidie katika siku ya leo niweze kuunguruma kweli, yaani nisisahau yale niliyosoma. Amina. Anaenda anakimbia, ukimwona amesimama, hey, hey, wapendwa, hey, tumchezee Mungu, mambo kama hayo tu. Hasemi kwamba wapendwa, tulie, dunia imejawa na giza, giza limetanda katika dunia hii. Watu wanaamini kwamba kwenda Jumapili tu ni muda wa neno, wahubiriwe neno tu basi waende. Na mchungaji anaambiwa, alishawaambia akawatengenezea mazingira kwamba ni masaa haya tu, hatuzidishi. Na kweli ukizidisha minongono, watu wanaanza ndani ya kanisa, amepitisha huyo. Na cha ajabu ni kwamba wanapitisha zaidi siku ya changizo. Siku ya changizo ndio nakwambia wapendwa, tuvumilie, maana tunafanya kazi ya Mungu. Yaani kwenye changizo ndio huduma ambayo watu mnaambiwa mvumilie, sio watu kujazwa na Roho wakanena orabosatabarabishatata rokosikatarabosheni yabara, watu wakaongea wakanena wakakaa pale wakasubiria katika uwepo wa Mungu. Ni siku ya changizo tu, wanasubiri siku ya changizo, wanaambia tukae, ibada ya leo itakuwa ndefu kidogo, mvumilie, lakini maana tunataka tujenge changizo tu. Wapendwa, ni huzuni, ni huzuni wapendwa, ni huzuni wapendwa, huzuni, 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 huzuni kubwa sana, huzuni kubwa sana wapendwa. Mimi nawaambia siku ile tu moja. Sasa mpendwa, na kukumbusha wewe ambaye umepokea neno la Mungu kama mwana rais msomi wa hali ya juu, nina PhD degree. Nikija asiseme mtu kuhusu dhambi. Askofu anaambia na waona ninyi wote mmeshakuwa watakatifu, kwa sababu kanisa hili utoaji wenu Mungu ameujua, ameukubali. Kwa hiyo nawatangazia baraka kwa jina la Yesu. Mungu ninayemwamini ataendelea kuwabariki. Huyo ni askofu amekuja kwa sababu ninyi mnaaminika, ni kanisa wanaotoa sana. Pendwa, nakwambia utoaji wako sio kibali cha kwenda mbinguni, sio kanuni ya kwenda mbinguni utoaji. Hapana, tubuni dhambi zenu, ndio haya yote uje ufanye.
Fanya haya mengine, umesha tubu dhambi. Mpendwa, acheni, acheni, acheni njia mbaya. Ndio maana neno la Mungu linatuambia kuweni kama watoto wadogo, pokeeni ufalme wa Mungu katika hali hiyo. Maana unaona wanafunzi wataka kuwafukuza wale watoto, akasema walete, walete, acheni na wao nakwambia njoo kama mtoto mdogo, usije kama mume wa familia yako, yaani mume wa mke wako, usije kama kiongozi baba wa familia. Njoo kwa Yesu kama mtoto mdogo, mtu mwenye unyenyekevu, moyo wa kunyenyekea, wa kutii na kusikiliza na kujifunza. Sio ninyi kwa kuwa yeye ni mtoto mdogo, hanizidi umri, hanizidi umri au miaka ya utumishi, kwa hiyo hana cha kuniambia. Mutaenda jehanamu nyinyi, mutaikosa mbingu kiurahisi sana, urahisi sana, kiurahisi sana. Wapendwa, wapendwa, nawaambia, nawaonya, na Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Wapendwa, tunyenyekee kama watoto wadogo, tunyenyekee, tumpokee Yesu Kristo, tupokee ufalme wa mbinguni na njia ya Mungu tuifundishe katika kweli, sio kwa sadaka na vikumi na nini, kwa kuiga mambo ya kidunia. Hapana, njia ya Mungu tuifundishe katika kweli, bila kuangalia cheo cha mtu na sura ya mtu. Na ndio maana wewe mtumishi mwenzangu, haijalishi wewe umetumika miaka mingapi, wangapi wameshapotea na wametumika miaka zaidi hata wewe, wametumika miaka hata zaidi ya hiyo ya kwako, lakini wakaishia mwisho wao ni wapi? Mwisho wao kwa ni nini? Kwa hiyo mpendwa, lazima tuendelee kuwa kama watoto wadogo, kuishi maisha kama watoto wadogo katika ufalme wa mbinguni. Inaposema mpendwa, kuishi katika hali hii, sio kwamba usikomae kiroho. Hapana. Unaposikia neno la Mungu, nitafakari, nipokee kama mtoto mdogo anayeonywa. Sio wewe useme wewe ni na degree, yule amekosea, itakiwa aseme hivi. Na wengi mpo mtandaoni, yule hajatafsiri kwa hii theolojia nasema hivi, au hapa nipoenda kusomea hivi, hapa hajasema. Huo sio utumishi wa kiroho, ni utumishi wa hekima za kibinadamu aliyefundishwa na kupokea mahubiri ya mwanadamu. Sasa mimi nakwambia wewe mpendwa, katika siku ya leo Yesu anarudi. Acheni kuwa wa dini, acheni kuwa wachungaji wenu, acheni kuwa wafuasi wa wanadamu, acheni kuwa wafuasi wa hawa waimbaji wenu, wasanii wa nyimbo za Injili, acheni kuwa watu ambao ni walemavu wa kiroho, watu ambao wameshapooza katika mambo ya kiroho. Pendwa, huu ni wakati, huu ni wakati, huu ni wakati ambapo Yesu anasema, wapendwa, njooni kwangu, kaeni ndani yangu, upokeeni ufalme wa Mungu kama watoto wadogo. Maana yeyote asiye upokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo, kama hawezi kuingia, kama hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Pendwa, sasa ninakwambia wewe njoo kwa Yesu, uwe kama mtoto mdogo, nyenyekea mpendwa. Jua kwamba kwa Yesu hakuna mambo ya vyeo. Kwa Yesu hakuna mambo ya kusema mimi nimesoma, ndio msomi wa kwanza duniani, nilikuwa askofu, nilikuwa papa, ndio nilionekana kwamba ni bora zaidi ya wengine, nilisoma, hakuna aliyekuwa ananikaribia kwa usomi wangu. Pendwa, kwa Yesu hakuna hayo. Anasema sote tuwe kama watoto wadogo, tupokee ufalme wa mbinguni. Pendwa, sasa ninakusihi ndugu, jichunguze. Na wewe ambaye hujampokea Yesu Kristo, lazima uje kama mtoto mdogo katika siku ya leo. Rabasatataborabasha rosiketeri ya rabosa. Katika jina la Yesu Kristo, mpendwa, mpokee Yesu, mpokee Yesu katika siku ya leo. Achana na mambo ya dini, achana na mifumo ya wanadamu. Pendwa, tumpokee Yesu Kristo. Yeye ndiye alitufia msalabani, hakuna mwanadamu mwingine aliyekufia wewe na mimi, pendwa, isipokuwa yeye Yesu Kristo. Yeye ndiye aliyekuja akakufia wewe na mimi msalabani, akafufuka siku ya tatu.
Akashinda kifo na mauti, na leo yuko hai. Pendwa, sasa ndiye anayekwambia, anayekuonyesha utaratibu na kanuni hii ya kwenda mbinguni, ya kupokea ufalme wa Mungu. Mpendwa, hatupokei kama wenye wana vyeo, wasomi wakubwa, watu wenye umri miaka 80, miaka 200, miaka mingapi? Hapana, kwa Yesu hakuna mkubwa mpendwa, sisi sote ni watoto. Ubarikiwe ndugu na wewe mtazamaji na msikilizaji na mpendwa wewe unayetufuatilia. Kumbuka mpendwa kusubscribe na pia wape ndugu na jamaa, ili kwamba mpendwa uendelee kuyapokea maneno ya Mungu. Barikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo mpendwa, na uendelee kuishi katika ushindi, ushindi ambao wewe unauishi mpendwa, ni kuishi katika ufalme wa Mungu, wewe ukikaa ndani ya Yesu Kristo na ukiendelea kuwa mpendwa, nuru na kuwa mtakatifu. Kumbuka hii mpendwa inakujia moja kwa moja kutoka hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu. Sauti ya mtu aliye duniani, iweni watakatifu na iweni nuru mpendwa. Tukutane tena kwa mara nyingine hapa hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.